Drying Tears.
Hi, this is your Drying Tears program brought to you by the Universal Church of the Kingdom of God.
Habari, hiki ni kipindi cha Futa Machozi kinacholetwa kwenu na Kanisa Universal la Ufalme wa Mungu.
And I would like to speak to you that are suffering right now
Na ningependa kuzungumza nawe wewe ambao unateseka sasa hivi na magonjwa
with a disease that you have gone to the doctor,
ambayo labda umeenda kwa daktari,
they gave you medication,
amekupatia dawa,
but the medication is not helping you.
lakini zile dawa hazikusaidii.
The Bible says
Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Kutoka,
in the book of Exodus, chapter 15 and verse 26.
Kutoka 15 mstari wa 26.
I'm not going to read the whole chapter, the whole verse, but just this part for you to understand.
Sitasoma mstari wote, lakini kuna hiki kipande nataka ukielewe.
For God said, I am the Lord who heals you.
Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
You want the proof?
Unataka thibitisho?
Watch this testimony right now.
Tazama ushuhuda sasa hivi,
And the next can be you.
na anayefuata inaweza kawa ni wewe.
Listen now to the result of faith.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Tausi Abdalla.
Mama Tausi, hebu tuambie nini ambacho Mungu amefanya katika maisha yako?
Mimi namshukuru Mungu Jumapili ulipoombea yale maji kusema tuinue maji afu tujipake mwili mzima. Nimelala usiku, nilikuwa na tatizo, nataka kwenda chooni lazima nikalie ndoo nijisaidie. Lakini kwanza toka Jumapili
Subiri kidogo. Kwa ulikuwa ukienda chooni ilibidi ukalie ndoo, lakini la sivyo huwezi.
ndo nijisaidie. Siwezi, miguu inanisumbua.
Kwa baada ya kupakaza maji mwili mzima, nini ambacho kimetokea?
Yaani nilipotoka hapa nikawa nishapokea uponyaji wangu, nimefika nyumbani sijakalia ndoo tena na nafanya kazi zangu kama kawaida. Kwa siwezi hata kusema niende sokoni nitembee kwa mguu, kwa siwezi hapa na pale, kwa sababu miguu inakuwa inaishiwa nguvu afu nachoka.
Kwa miguu iko sawa sasa hivi.
Miguu sasa niko sawa, nimepona.
Kwa chooni ukalii ndoo.
Sikalii ndoo sasa hivi.
Umepona kabisa.
Nimepona, namshukuru Mungu.
Piga makofi.
Welcome back.
Karibu tena.
So as you could see, this person believed it.
Kama unaweza kuona huyu mtu aliamini,
And the Lord who said, I am the Lord who heals you,
na yule Bwana aliyesema mimi ndio Bwana nikuponyaye, amemponya huyu mtu.
healed the person. The same can happen to you.
Ndivyo hivyo inaweza kutokea na kwako pia.
We just need you to take the name of the medication you are taking,
Tungependa uandike jina la dawa unazotumia, andika kwenye kipande cha karatasi, leta pamoja nawe, tutaenda kukuombea
write in a piece of paper, bring it with you. We are going to pray for you. Then when you go back to your doctor,
ili utakaporudi kwa daktari wako,
they are going to see that you no longer need to take tablets.
na huyo daktari ataweza kuona kwamba hauhitaji tena kutumia dawa.
It will be your doctor that will tell you that you are healed,
Ni daktari wako anayekutibia atakwambia kwamba umepona,
because you are going to experiment the power of God.
kwa sababu utapokuja utakutana na nguvu ya Mungu.
For now, I would like to ask you to prepare a glass of water.
Kwa sasa ningependa andae glasi yako ya maji,
Put there near your radio set.
weka karibu na kifaa chako, tutaenda kuiombea sasa hivi.
We are going to pray for it right now. And when you drink of this water, you are going to be set free right now.
Na unywapo haya maji utakuwa huru sasa hivi.
So prepare yourself. Let us pray together.
Jiandae mwenyewe na sasa tuombe.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
My Father and Lord, I ask in favor of this person that is crying, is in need of help, cannot sleep at night because the medications are not making any effect anymore. Holy Spirit, if you do not touch the body of this person and remove the pain from the top of the head to the sole of the feet of this person, it will be another night of suffering. So I ask you to consecrate and anoint this water. For when this person drink of this water right now, a miracle may happen in her life. And then, my God, they are going to testify about your power. Do a miracle. Remove the pain. Remove the sicknesses. And bless this water. For when they drink, a miracle happen. In Jesus Christ's name, I ask you. Amen. You can drink the water right now.
Unaweza kunywa maji yako sasa hivi.
So that is it. We are waiting for you for You to have the same experience of this person in your life.
Ni hivyo, na tunakungoja wewe uje kufika hapa kanisani uweze kukutana kile ambacho huyu mtu aliyeshuhudia amekutana nacho.
God bless you.
Mungu akubariki.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.